Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin. Naitwa Hassan Othman Ngwali, ni kadhi mkuu wa Zanzibar. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kukutana na iftari ya jioni ya leo pamoja na watoto yatima. Watoto yatima ni watoto ambao wamekosa wazazi, ima iwe baba na mama au baba peke yake. Watoto hawa wanahitaji wanataka misaada ya aina mbalimbali. Kwanza wanahitajika wapate huruma kwa walezi, wapate mapenzi na wasimamiwe katika huduma zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Kwa maana kwamba mtu anayesimamia kushughulikia mayatima anajihakikishia kwamba yumo katika watu wataoingia peponi, kwa sababu watakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwahudumie, tushikamane nao, tuwasaidie kwa hali na mali, tusiwanyanyase, tusiwanyanyapae, tusiwafanyie mambo yoyote ya madhila kwao, kwani leo mtoto yatima wa mwenzako, kesho wanataraji mtoto wako atakuwa yatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.